Bwana, mimi naitwa Zakayo Shushu, ni mwanzilishi wa platform hii ya Young CEO Roundtable. Kwa kweli nimefurahi sana. Kwanza nawashukuru sana Global TV kwa siku zote mmekuwa mkituunga mkono na mkitusapoti kwenye platform yetu na mkiungana na vijana. Program zenu mbalimbali zimekuwa likilenga kuwainua na kuwasaidia vijana. Motel unatisha sana bro. Asante sana.
Bwana, sawa, tuanzie wakati tumefanya kwa mara ya kwanza ilikuwa pale Peak Hotel mwezi wa pili. Trip hii imefanyikia Mbezi Beach. Kwa nini Dar es Salaam mwaka huu imekuwa mara ya mbili ndani ya mwaka mmoja?
Yeah, okay. By the way, ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia kitovu cha taifa kiuchumi. Unazungumzia hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba Dar es Salaam ni kwanza population yetu ni kubwa. Unaweza ukafanya kitu leo hapa, mwingine bahati mbaya kwa sababu kulingana na programs mbalimbali na mihangaiko ya hapa na pale ya mji wetu, wewe unajua uko hapa, akashindwa kuhudhuria. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu tu kwa siku moja na kweli ikaweza kutosheleza. Kwa hiyo tunaona matamanio ya vijana ni wengi kwanza vijana hapa, lakini pia matamanio yao ni makubwa sana. Kwa hiyo tukatamani, tukasema kwa mwaka huu katika ile annual ya kwanza, ile semi annual ya kwanza katika mwaka tutafanya kwa Dar es Salaam kwa mara mbili. Lakini tukitoka hapo tutaanza kwenda sasa mikoani. Kwa katika mwaka huu pia tuna program za kwenda mikoani. Yes, kama vile mwezi ujao tutakuwa tuko Dodoma. Kwa hiyo pia wakazi wa Dodoma na vijana wa Dodoma, young CEOs.
Wanasema young CEO, of course madhumuni yao kubwa ni kuwakutanisha vijana, ma young CEO.
Tayari. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Okay.
Yes, na hayo ni mazumuni yetu kwa sababu tumegundua kwamba unajua taifa letu lina wingi mkubwa sana wa vijana. Yes, kwa sababu zaidi ya asilimia 65 ya taifa letu limefungamana na vijana. Sasa tukasema kuwa vijana wengi sio shida, lakini kuwa na vijana wenye maono hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo na sisi Young CEO Roundtable tumejizatiti na kujikita zaidi kuwasaidia na kuwainua vijana wenye maono. Ukimwona mtu ni young alafu ni CEO sio jambo dogo. Mimi naaminigi kwamba ujana una changamoto zake, ukurugenzi wenyewe una changamoto zake, biashara zina changamoto zake. Kwa hiyo yani hivyo hizo ni asset hizo ni identity tatu tofauti. Yani ile tu kuwa kijana changamoto ya kwanza. Yani kuwa kijana, being a young person is changamoto. Kuwa kiongozi sasa, sababu CEO unajua ni leadership, ni uongozi. Uongozi wenyewe ni changamoto. Lakini biashara au taasisi ni changamoto ya tatu. Kwa hiyo ukiwa kijana mwenye ujana wako, alafu uwe kiongozi tena, alafu tena uwe una biashara, una changamoto tatu ambazo unazo wewe mtu mmoja. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ukikuta mtaani huko mtu Kariakoo anatembea na kuna kichwa hivi amevurugwa ni hatari. Lakini yote kwa yote tunawashukuru na tunawapongeza sana vijana ambao pamoja na changamoto zote hizo tatu nilizozitaja wanazo, ila still wanaweza kusimamia maono yao, wanapigania nafasi zao, wanajitahidi kujiweka katika nafasi nzuri ya kufikia malengo yao. Hasa katika hayo yote tunahitaji sana tupate support kutoka kwa wadau mbalimbali, wadau binafsi wa sekta binafsi tofauti tofauti, lakini pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituandalie mazingira mazuri na itutengenezee mazingira mazuri ya sisi kuweza kufikia yale malengo yetu, kwa sababu malengo yetu sisi ni kuwaajiri vijana wengine na kuwaajiri watu wengine. Malengo yetu sisi ni kutengeneza ajira, sio kupambana kutafuta ajira, ni kutengeneza ajira. Malengo yetu sisi sio tu kusaidiwa, ila ni kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tumeanzisha platform hii, ni open platform kwa everyone who has dreams, ambaye ana vision kubwa na anatamani kufikia malengo yake. Tunamkaribisha sana.
Kumbe wazo lilianzia hapo.
Kabisa. Wazo lilianzia kwamba tuligundua kwamba vijana wana changamoto nyingi, lakini kama vijana wasipopata mfumo rasmi au mfumo rafiki wa kuwawezesha kutumia changamoto walizonazo kuwa fursa, basi pengine tutapoteza vijana wengi sana ambao walikuwa ni potential kwenye taifa letu.
Mwitikio umekwaje Young CEO ya mwezi wa pili na mwezi huu?
Bwana, sijui nisemeje, lakini tangu tumeanza hii platform, kila siku tunavyofanya kitu tunagundua kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Pengine sisi wenyewe kama Young CEOs Roundtable hatuwezi. Tunahitaji kupata support nyingine kutoka kwa watu wengine nje watusaidie, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, watu ni wengi, tunahitaji kuwafikia watu wengi Tanzania hapa. Tunatamani kufika mpaka wapi interior huko. Kuna watu wanatupigia simu huko nchi, amini mikoa mbalimbali na nchi nyingine pia. Bwana, hichi kitu tunachokifanya njooni na kwetu. Tunatamani hapa kwetu hichi kitu kipewe thamani yake, kisaidiwe na kithaminike, lakini pia kiweze kuwezeshwa, kwa Kwa sababu tunajua wadau wapo. Tunawashukuru viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza kutuunga mkono. Mheshimiwa Eric Shigongo mara zote tumekuwa tukimuomba atusupport, anakuwepo na atusupport, na viongozi wengine wa biashara na kampuni mbalimbali tunawashukuru sana kwa kutusupport. Lakini tunahitaji bado support yao kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tunaamini tutafikia lengo letu. Mwitikio wetu umekuwa mkubwa. Kama mfano this time tumeweza kuwa na watu wengi zaidi compare hata na ile ambayo imepita. Kwa sababu pia ile iliyopita tulitangaza kwa muda mfupi sana. Lakini hii tumeona uhitaji mpaka tumeona tuzuie sasa kwamba nafasi zimetosha, tuhitaji tena watu wengine kuja. Kwa sababu hivyo this is a corporate event, hauwezi ukafanya tu kitu kikajaza watu wakawa wanashindwa hata ku network, kwa sababu pia moja kati ya goals za hii event ni watu ku network. Hauwezi ukawajaza watu kama unajaza wapi. Kwa hiyo tuna limit number ya hizi event tunazozifanya. Lakini pia tunawaruhusu na tunawaambia waungane na platform zetu mitandaoni, tuna website, tuna nini, tuna share huko kila kitu, wajue fursa zilizopo, waweze kuwahi kujoin na sisi, tuungane nao. Sisi tuko tayari kusaidia kwa pale ambapo tunaweza, na tunatamani pia watu wengine waje waungane na sisi kuwasaidia wengine.
Wanatamani pia watu wengine waje waweze kuungana na wao. Moja kati ya kijana nimeweza kumuona leo ni mpya, amekuja hapa, anatokea chuo cha NIT, wengine anatokea MUHAS. Hao ni vijana wapya kabisa, wanasema mimi nimevutiwa sana na Brother Zakayo. Kwanza hongera kwa hilo kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumalize tuzungumze na vijana hasa wa chuo. Tumeona vijana hawa wameweza kuvutiwa na Young CEO, wamejiunga. Tumalize nao vijana wengine ambao wako machuoni.
Sawa. Kama unavyojua kwamba moja kati ya changamoto ambazo wanazo wa vijana wa vyuoni, yani kama tungesema ni stress au ni msongo wa mawazo walionao, ni wakimaliza chuo wanaenda kufanya nini? Unanielewa? Sasa hapo vijana wachache, kwa bahati nzuri hii platform ya Young CEO ina ka branch kake kanaitwa Chuo Life Tanzania. Kanalea na kuwatengeneza vijana kuweza kujua fursa na kutumia nafasi yao vizuri ya kuwa wanachuo. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa, okay, mtu ameweza kujitambua, amejielewa, amejua kwamba mimi nikitoka lazima kwanza nipambane kutengeneza na mazingira rafiki ya kusimamisha cha kwangu ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia wengine. Sasa wapi nitaweza kwenda kujifunza namna gani ya kusimamia biashara, namna gani ya kuajiri, how to hire people, namna gani ya kufanya masoko kwenye biashara yangu nikiwa naanza. Siku hizi tunatoa mpaka courses za digital skills, mambo ya social media, kwa sababu sasa hivi pia unaweza ukaanza kufanya biashara hata ukiwa na status ikawa duka lako na unaona. Lakini sasa kuna wengine hawana hata hiyo courage kwanza ya kufanya hivyo. Mwingine anaona kama watu watanionaje. Lakini kuna watu wanafanya biashara mpaka kupitia status tu za simu zao. Mimi ninachotaka kusema, kwanza niwapongeze sana kama kuna baadhi ya vijana kutoka vyuoni wameona umuhimu wa kuanza kujifunza wakiwa bado wako chuoni. Mimi sikujua kwanza hicho kitu kama kimefanyika. Kwa kama kuna watu wamejoin, mimi sababu hata sisi tulivyokuwa chuo tulikuwa tunafanya biashara at once. Tuko chuo lakini tunafanya biashara zetu.
Wapo kabisa mwaka wa kwanza wamesema.
Lakini wameshaanza kufanya biashara. Na ni kitu ambacho ni vijana wachache sana wameweza kutambua kwamba unaweza ukawa chuoni lakini ukatengeneza maisha ya baada ya chuo. Ukiwa chuo you can create life after university. Ukiwa chuoni ukaanza kutengeneza ukaandaa mazingira mazuri ya maisha yako baada ya chuo. So mimi niwapongeze sana, na kama wamefahamu ni platform sahihi, waendelee kuambia na vijana wengine kwamba wakaribie. Sisi tunapokea vijana wote na tuko tayari kuungana na vijana wenzetu kufikia malengo yetu, na lazima tufike.
Lazima tufike.
Yaani lazima tufike.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana Bwana Mutelo.
Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.